Ndugu zangu, mje kumekucha na makucha yake, kumekucha. Nashukuru Mungu nakwambia alhamdulillah. Nimeamka salama dada yenu mzima wa afya, pumzi nayo, pumzi natamba nayo kwa uwezo wa Mungu peke yake. Haya ndugu zangu, njooni tumjadili huyu Nyamkomwe. Nyamkomwe nakwambia Nyamkomwe, Nyamkomwe. Maskini wa wigi, Fisadi nali huyu, asidi wa motoni dada huyu, mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja huyu. Yaani kwa sitaki hata kupandisha video lakini kanifanya nipandishe. Haya, Nyamkomwe nimemleta kwenu jamani, tuje tumjadili kwa pamoja. Sikutaka kumjadili peke yangu. Maana neno maloa na niko anananiliulo, mbea mwenzangu ananiumiza roho, roho inafanya kuniwaka moto. Mbea mwenzangu wewe umezidi. Sisi wa Mbeya tunapeleleza umbea huku na kule, tunaupata tunauleta, lakini wewe mwenzangu umezidi ndugu yangu. Wewe umezidi. Yaani kama kile kisu unaambiwa kinagonga kwenye mfupa, kinapita kwenye nyama, kinakata kuchi kuchi kuchi, afu kinaenda kukata mfupa. Alafu unajua kisu akigonga akikati mfupa, lakini kinakazana kikate mfupa kama msumeno. Sasa sikilizia maumivu yake anayoyatia watu. Kwa sababu ili ukate mfupa, chukua msumeno wako kwa haraka imekata. Lakini kisu mtu anataka ukate ule mfupa, ina maana anausugua hadi akija kuukata umeumia vibaya sana. Ndio huyu dada anavyofanya, kukata nafsi za watu na mioyo ya watu, watu wanaumia hatari. Tunaongea wambea, tunaleta mastori ya huku na kule, tunachamba wambea, lakini huyu sio, huyu kazidi. Mwenzetu huyu kazidi, afanye macho yake kama mchina, macho kama tundu za sindano, Tena sindano za kushonea viatu. Dada, una kitu gani wewe? Una nini ndugu yangu wewe? Una nini wewe cha kufika mpaka ulipofikia kuja kutuchambia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inahusiana nini? Dada umechamba, unachamba wasanii, unachamba kule, umeona haitoshi uje umchambe mama wafadhilaka wapundaka. Mama alikusapoti mambo mangapi wewe? Mama alikusapoti mambo mangapi? Haya, ukamchambe mama inahusiana nini? Muangalie kwanza sura yake mbaya na magaga yake ya mdomo. La, fisadi nali asudia motoni. Haya, ukatuchambie mama yetu kisa na mkasa. Utendaji wake wa kazi sijui mbovu, sijui nakwambia, ukamwambia mama sijui nini. All in all wamejisemea wazungu yote 9 10 kwenda kumwambia mama msagaji, wewe una akili timamu kweli? Alikuja kusaga yule msaga au alikusagia bibi yako au mama yako au ukoo wako? Mange, una kitu gani ndugu yangu wewe? Hebu kwanza kabla hujamchamba mama, toa hilo wigi lako watu waone komwe lako na nywele zako zilizoanzia utosini kama kichwa kibaya kama kinanzasa. Ungetoa kwanza hilo wigi lako, alafu watu waone huo mkomo wako unaoficha kila siku na nyembe yako ya uso uliotiwa kwenye komo, ulitiwa wembe shwa kwenye komo, na ndio maana mpaka leo mawigi kuvaa ya kawaida yanakushinda. Kila siku una wigi moja kama mchina la kufunika uso. Kitu gani? Uso unafanywa kufunikwa, unafunikwa, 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 hatari. Hilo komo toka ulianza kulifunika halijachacha. Maana chakula tu ukifunika kwa hilo komwe halijachacha toka uanze kulifunika. Ukafanya kukauka. Kwanza ilikuwaje? Kwanza mimi nataka kujua siri yako kukauka. Maana ulikuwa bonge nyanya, mimi mwembamba. Yaani ulikuwa bonge tinginya tinginya minyama inakuanguka, mimi mwembamba. Ilikuwaje ukakonda ukawa hivyo maisha? Usda au macho ya watu na maneno ya watu na manunguniko ya watu. Kwa umejaa laana za watu kibao. Muangalie kwanza, umekauka hatari, umekauka kama nguzo ya stimu, umekauka vibaya sana, umekauka kama mti wa dawa, mti mkavu. Tena huo mti mkavu ambiwa uchimbwi dawa, lakini wa kwako wewe leo kiboko kaka, kiboko dada, kiboko. Unataka kusumbua watu. Haya, ukurasa wako wa Instagram ukalamba piu ukafutwa. Wewe si jeuri wewe, si una mdomo wewe, si unajua kuchamba watu wewe. Mpassport wako ulizuiliwaga, kuna kipindi hapa ukalia ukananiliwa, kina mama ndo walokusaidia na kina Mchembe. Leo hii unakuja kuwachamba, una akili timamu kweli? Zimekujaa humo kwenye kichwa chako. Wewe na wewe ndo wale wale bichwa kubwa ubongo wa mende, kichwa kikubwa lakini ubongo wa mende, hamna kitu. Yaani wewe siku utakao kanyaga wewe airport ya Tanzania wewe watakugombania kama nyama. Siku ndo ile ndang umeshuka airport, sipati picha watakapokugombania. Watakugombania wewe haifai, watakugombania hatari kama nyama dada. Muangalie macho yake mabaya, hatari kama unachungulia tunguli, muone kwanza. Haya, ukatuchambia rais wetu wenyewe tunampenda mama, tunaye tunatamba naye.
Kwa raha zetu, alafu pambe tu kinakuuma, ulitaka wewe ndio uwe Mama Samia, uwe rais koma.